Haleluya, haleluya. Asubuhi yako iko namna gani? Hujambo mahali popote pale ulipo kwa asubuhi ya leo. Ni asubuhi njema, asubuhi ambayo ninaamini ya kwamba unaendelea na kuhisi tu baraka za Mwenyezi Mungu, uwepo wake, hata na uwepo wa Roho Mtakatifu mahali popote pale umeamka ukiwa. Sijui umeamka ukiwa wapi. Sijui umeamka ukiwa, yani ni majaribu ya aina gani ambayo umeweza kupatana nayo, sijui. Lakini Mwenyezi Mungu hayo yote anayaelewa, anayajua. Mwenyezi Mungu anakujua vizuri sana. Mwenyezi Mungu anajua yale yote mazuri ambayo yanakufaa na ndiyo anakupangia. Yaani Mwenyezi Mungu anakupangia mazuri yoyote yale, maana kila wakati anakufikiria mema, anafikiri tu, yani kuona ukishinda. Mipango yake ni ushinde tu. Endelea tena kumtumainia, hata kama mwili wako unakuuma, hata kama unajiuliza maswali hapa na pale, mbona hayo yanipate? Yalikupata maana Mwenyezi Mungu anajua ya kwamba wewe ni mshindi, na hayo yote utaweza na kuyashinda na uibuke ukiwa mshindi. Hivyo basi kwa asubuhi ya leo, karibia katika runinga yako, maana mtumishi wa Mwenyezi Mungu yuko hapa tayari kabisa asubuhi kama hii, akiwa tayari na neno la Mwenyezi Mungu ambalo ataweza na kutubariki nalo. Ndilo litaweza kuendelea na kukuongezea nguvu katika maisha, ndilo litaweza na kukufanya ushinde kwa siku ya leo ukiwa umebarikiwa, maana atakutamkia baraka, hata nami ninakutamkia baraka. Karibia ili tukaweza na kubarikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani Mua Sub Pastorate, maana yuko hapa tayari kabisa ili akaweze kutumiminia baraka za Mwenyezi Mungu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV. Ninakukaribisha tena siku ya leo ili tukapate kuendelea kusikia mausia ya Bwana katika kitabu hicho cha Luka Mtakatifu sura ni hiyo ya 4, 8 mstari wa 4 kufika wa 8. Mstari wa 4 Biblia inasema ya kwamba mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimjia, alisema kwa mfano, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zikaanguka karibu na njia, zikakanyangwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikakaa moja kwa mimea, zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena naye hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio na wasikie na mwenye masikio ya kusikilia na asikie. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, ningependa tuombe ni kwa ajili ya neno la Bwana. Tunakushukuru Baba wetu wa mbinguni ni kwa ajili ya siku ingine njema ambayo umetupa ili Bwana tukaendelee kusikia neno lako takatifu. Ninaomba na ili ukabariki neno lako, ukabariki mtazamaji, na ili neno lako Bwana tukasikie kama vile Bwana upendavyo. Tufunze yaliyo mapenzi yako kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, ili tukapokee jambo jipya katika maisha yetu, tukapate nguvu na hata za kuendelea katika maisha haya. Nena nasi, maana tumeenda kukimya na kusikia neno lako. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Siku ya leo neno la Bwana tunaenda kusoma na hata kusikia kuhusu mfano ambao Yesu Kristo aliupeana wa mpanzi aliyekwenda kupanda mbegu. Na katika mfano huu ambao Yesu Kristo anataka kutufunza, mpanzi huyu alikuwa na mbegu, na kama vile mfano huu tunaenda kuelekezwa kupitia kwa Roho Mtakatifu, akiwa na mbegu, Biblia inatuambia ya kwamba alipanda kwa hali tofauti tofauti. Moja, alipanda katika njia, na Biblia inatuambia ya kwamba alipopanda, mstari wa 5, mpanzi alitoka kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda zingine zilianguka karibu na njia. Alipokuwa amekwisha kuzipanda, moja zikaanguka karibu na njia, na Biblia inatuambia kwamba ndege wa angani walizila zile zilioanguka karibu na njia, ndege wa angani walikula. Zingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba, na zingine zikaanguka katika miiba, na miiba ikawasonga, sababu hazikuwa mahali palipokuwa na rutuba. Na zile zingine zikaanguka penye udongo mzuri, na zikamea zikazaa 1 kwa 100. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linapohubiriwa, neno la Mungu linaposikilizwa, zinaanguka. Neno la Mungu inaanguka kwa hali tofauti. Kama vile mfano huu Yesu Kristo anatufunza kutoka kwa mpanzi aliyepanda. Neno la Mungu linapohubiriwa, mhubiri anatoa kama huyu mpanzi, na anapoitoa inaanguka kama vile tumeona ya kwamba inaanguka katika njia, zingine zinaanguka katika miiba, zingine zinaanguka katika rutuba, katika mchanga mzuri. Na hapo inapomea itakuwa na tofauti ya hii ilianguka wapi. Na unapopanda mbegu, hapo ndipo inatoka ile ambayo ulipanda ilikuwa ya aina gani. Kwa hivyo mhubiri anapohubiri neno la Mungu, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ni jambo la kujifunza siku ya leo. Unaposikiliza sauti ya Mungu, kubali Roho wa Mungu akufunze, ndiposa iwe imeanguka mahali kuna rutuba, kwa sababu ikiisha kuanguka mahali pale itakuwa msaada kwa wengine. Biblia inatuambia mbegu ile ilianguka katika mchanga mnono ilikuwa na mazao mazuri. Biblia inatuambia kwamba ilizaa 1 kwa 100. Na alipokuwa akinena hayo, alipasa sauti akisema, mwenye masikio ya kusikia na asikie. Hii ina maana gani? Akiisha kupanda mbegu, ni jukumu la kila mmoja kuchagua unaelekea wapi. Na hivyo basi, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, neno la Mungu tushaisikia, lakini ile jambo la kuiweka mahali pazuri, hapo ndipo kunapo mtihani. Wewe unaposikia neno la Mungu, unaiweka wapi? Unaiweka ndege wa angani waikule, ama unaiweka katika miiba ili waisonge, ama unaiweka katika mchanga wenye rutuba? Kwa sababu tunaona watu wengi sana wanajua hili neno la Mungu. Hata mlevi anapokunywa, anapotembea anaijua sana, lakini mahali ilianguka hakuna msaada wa hiyo neno ambayo aliisikia, hakuna faida ya hiyo neno mahali imeanguka. Hivyo basi siku ya leo, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ningekupa mfano mzuri. Unaposikia neno la Mungu, wacha ianguke mahali kunao rutuba, sababu unapokubali Roho Mtakatifu Kufunze yaliyo mapenzi ya Bwana, hakika wewe mwenyewe utakuwa msaada. Utasikia ile neno, itafikia wengine. Kupitia kwako hakika watu watafanikiwa. Biblia inatuambia kwamba ilizaa 100, kumaanisha ya kwamba ilikuwa kitu cha kupendeza, ilikuwa ni jambo la kupendeza macho ya wengi, kwa sababu ilikuwa na mazao mazuri. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, Yesu anaponena na wewe, Mungu anaponena na wewe, anatazamia mazao mazuri. Neno la Mungu unaosikia, unaohubiriwa kila wakati, Yesu Mungu wa mbinguni anategemea na anahitaji mazao mazuri, kwa sababu unapopanda na upokee jambo zuri, hakika ni furaha. Hata mbinguni malaika wanafurahia. Ni swali kwako, ni swali kwangu. Ninaposikia mausia ya Bwana, Bwana anaponena nami, kunayo mazao yanatoka ndani yangu, sababu mazao yale yanafaa kuwa mazao ya kupendeza, mazao ya kufaa mbele za Bwana. Hivyo basi ni jukumu lako na ni jukumu langu, kila mmoja wetu mpaka afikie njia yake, ili apate kujua ya kwamba Mungu ananena na mimi, ananena na wewe, na anahitaji hiyo mbegu anapoiachilia ianguke mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ianguke mahali hata wewe mwenyewe afurahie na apendezwe na mazao yako. Bwana abariki neno lake. Amina. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunasema ni asante kwa sababu wewe mwema. Hakika wewe ni Mungu maishani mwetu. Asante ni kwa ajili ya neno lako ambalo limetufikia siku ya leo. Ibariki, na kwa sababu Bwana, kama vile mpanzi alipanda, Baba wetu wa mbinguni, ndivyo wewe unapopanda kila wakati. Matazamio yako Mungu ni kuona mimea ambayo umepanda ikiwa mimea ya kufurahisha, mimea ya kupendeza. Neno lako Bwana wacha ikafae katika maisha yetu, na tukapokea hili neno na likawa neno la uzima. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina.
Mfano wa mpanzi. Yesu Kristo akaweza na kupeana huo mfano. Je, kulingana na vile ambavyo tumeweza na kufundishwa, umejiona ukiwa mbegu ya aina gani? Mbegu ya aina gani? Maana tumeweza na kuona ya kwamba kuna zile mbegu wakati ule mpanzi alikuwa anapanda, zingine zikaanguka katika njia, kando ya njia, wapita njia wakaweza na kuzikanyanga, na ndege wa angani wakaweza na kula zingine. Zingine ni hizi zimeweza na kuanguka katika mwamba, zikaweza na kukauka kwa sababu ya kukosa rutuba. Zingine ni hizi zikaweza na kuanguka katikati ya miiba, zikaweza na kubanwa pale, zikakosa yani kuendelea na kukua, zikaishia tu pale. Zingine ni hizi zikaweza na kuanguka ama na kupandwa katika mchanga ambao ulikuwa na rutuba vizuri, zikaweza na kumea vizuri, zikaweza na kukua vizuri. Wewe ni mbegu ya aina gani? Ile ambayo iliweza na kupandwa kwako iliweza na kupotea, yani potelea mbali, ama inaendelea na kumea, ilimea, na vile ambavyo iliweza na kumea ikaweza na kuendelea, yani na kusaidia zingine zikaweza na kukua na kumea, ama yani kwako zilipandwa na zikawa ni zile ambazo ndege wa angani walikuja na wakaweza na kukula. Sijui ile mbegu ilianguka kwako inaendelea na kumea ama iliweza na kubanwa kabisa, haina yani mahali pale ambapo inaweza kukulia ama inaweza kumea. Ikiwa na kama kwako iliweza na kuanguka katika mchanga ambao uko na rutuba kweli kabisa, unaonekana kabisa inaendelea na kumea, unaendelea na kusaidia na wengine na kumea, unaendelea na kusaidia na wengine kushika neno la Mwenyezi Mungu, kuwafundisha, ama yani umekaa tu. Angalia hizo mbegu kwako ziliweza na kuanguka wapi?
Wewe ni mmea wa aina gani? Wewe ni mmea ambao yani Mwenyezi Mungu anaangalia tu, anauliza tu, na huyu sasa ni wa kazi gani? Ama hata na wengine wanaangalia wanajiuliza, huyu ako na usaidizi wa aina gani? Angalia. Na ni maombi yangu ya kwamba ukawe ni ile mbegu ambayo iliweza na kupandwa katika mchanga ambao ulikuwa na rutuba, na unaendelea na kukua vizuri, unaendelea na kumea vizuri, na utasaidia na wengine kukua katika wokovu, katika neno la Mwenyezi Mungu. Waendelee na kukua na Mwenyezi Mungu na malaika wake waendelee na kufurahia hata wakiwa mbinguni. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu atembee pamoja nawe, na Mungu akaweze na kukumbuka na akaweze na kubariki kazi ya mikono yako. Shalom.